Mimi naitwa Maida Waziri, ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania VoWET, lakini pia ni mkandarasi wa majengo na barabara Class 1. Kwa kweli nimefurahi sana leo, tumetoka Dar es Salaam, tumekuja Dodoma kufanya kongamano hili kubwa. Ni campaign ya wanawake, tunasema She Can Do It. Tumekuja kuizindua ambayo tunatarajia kutembea Tanzania nzima kwa kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza. Kitu kikubwa tulikuwa tunaangalia changamoto kubwa sana za wanawake kwenye kukopesheka katika mabenki kwa sababu hawana asset ambayo wanaweza kwenda kuchukulia mikopo. Ndio tukaamua tuwape wanawake wanachama wetu wa VoWET viwanja ili waweze kukopesheka. Kwa hiyo nimesimama mbele za wanawake hawa sio kama tu rais wa VoWET, bali ni mtetezi mwenye fahari ya uhuru wa kiuchumi, kuwahamasisha kwamba wao wanaweza na wanaweza kufika katika viwango vikubwa kabisa kama watakuwa na uthubutu na utayari wa kupambana katika ujasiriamali. Lakini nimefurahishwa pia na Mheshimiwa Mavunde, naibu waziri na mbunge wa Dodoma. Kwa kweli ametoa faraja kubwa sana kwa wanawake hawa kwamba serikali imeshaweka mazingira wezeshi katika 30% iende kwa wanawake na makundi maalum. Lakini zaidi pia amefurahishwa sana na hatua hii ya wanawake leo tuliowapa viwanja na hati zao hapa Dodoma, na kusema kwamba yuko tayari kushirikiana na VoWET kwa sababu ni chama ambacho anakiamini na kukitambua, na yuko tayari kushirikiana na mkurugenzi wa jiji kuhakikisha sasa wanawake wa Dodoma wanapata na wenyewe viwanja wale wajasiriamali ili waweze kukopesheka. Sisi tumefurahishwa sana kwa sababu tumeona kabisa kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri ana hari kubwa ya kuhakikisha kupambana na wanawake, na ameahidi wanawake wamtumie vizuri kwa kipindi hichi ambacho yuko hapa. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuchagua viongozi kama hawa, viongozi vijana ambao wanajua mahitaji ya wanawake hawa na kuamua kuwasaidia. Na pia natoa rai kwa viongozi wote Tanzania nzima, hii She Can Do It campaign ikafanyike Tanzania nzima na wanawake waweze kupata maeneo kwa Tanzania nzima ili waweze kukopesheka, waweze kufanya biashara kubwa, wawe ma CEO wa makampuni, waweze kumiliki na kuingia kwenye ngazi za maamuzi mbalimbali.